Okay. Ehe, hii ngoja nikupe na mic, ongea vizuri tukusikie.
Nataka nijue
Mwalimu mkuu anapenda sana hii.
kuhusu wazaliwa wa kwanza kuwatoa sadaka.
Ehe. Okay.
Alafu mara nyingi watu wanabatizwa na swali la pili, kuna ubatizo.
Ndio.
Inasemekana kwamba kabla ya kufunga ndoa, nikizaa mtoto,
Ndio.
mimi sijafunga ndoa na mume wangu, tumepata mtoto, tunaenda kumbatiza.
Ndio. Ndio. Okay.
Kile kitendo anaondolewa dhambi ya asili. Sasa dhambi ya asili ni nini na naipata wapi?
Okay. Ah, okay. Asante. Kwanza nasema nianze la mwisho afu nije la kwanza afu niendelee ili huku. Anasema amepata mtoto na mume wake, mtoto akienda kubatizwa anaondolewa dhambi ya asili kwa njia ya ule ubatizo. La kwanza, kwani kufunga ndoa ni nini? Haujui naye pia. Sisi tunaamini hivi, ndoa, watu wanaohusika kwenye ndoa wa kwanza ni yule mwanaume na yule mwanamke ambao wanakubaliana kuishi pamoja. Wanaounga mkono makubaliano yao wa pili ni wazazi. Wa pili ni wazazi. Ndio maana mwanaume atatoa taarifa kwao na binti naye atatoa taarifa kwao. Ziko taratibu zetu za namna ya labda kama kuoa binti utatakiwa utoe mahari, sio na nini na nini, vifanyike hivyo vitu. Naamini wote tunafahamu hivyo vitu. Kihalisi ni kwamba vikishatimizwa hivyo vitu, huyo mtu ni mke wako. Japo kanisa linapenda kushabikia hapo katikati. Hiyo sasa kama mpita kwenye process hiyo. Lakini kama ilitokea upendo wenu ukashindwa kuvumilia, mkachukuana mkaanza kuishi, ziko taratibu pia najua za kifamilia tu ambazo watasema bwana aje ajitambulishe tumfahamu. Za kifamilia utaenda pale utajitambulisha, zitafanyika zile taratibu zote. Kanisa kwa sababu ni jamii unayoshirikiana nayo, kutokana na zile taratibu ambazo zimepangwa, ni vema kulifata, ingawa kanisa linahitaji kushauriwa sana, kwa sababu sasa hivi kadiri siku zinavyoenda wachungaji wanazidi kufanya mambo yawe magumu ambayo sio ya lazima. Wanazidi kufanya mazingira yanakuwa magumu kwa vijana hata kuwaza kuoa, kwa sababu akiwaza hizo process kwanza za kumaliza na wazazi, afu aje process za kanisa, ni shida. Unaona kijana ametoa mahali lakini bado kanisa litaki akae jirani na mke wake. Ni mke wake, sio mchumba tena. Akishatoa mahali ni mke wake. Ndio maana utakuta kule anakotoa mahali wanamwambia kama unamwacha hapa, tuachie hela ya kufanya nini? Ya kumtunza. Kwa maana sisi huyu sio wa kwetu tena, ni wa kwako. Ndio maana yake. Na bado katika hayo kanisa pia ili liwafungishe ndoa, kama mimi niliambiwa nilete barua kutoka kwa mke wangu ya kuruhusu kwamba huyu mtu ametoa mahali na anatakiwa afunge ndoa. Kwa hiyo ina maana kanisa halina power ya kufanya chochote, halina mamlaka. Ila kuna dini imeweka vitu ambavyo vinafanya pia wao bila kujua wanazuia ili tendo la watu kuoana bila wao kujua, kwa sababu wanaweka ugumu sana, wakati wao ndio walitakiwa wafanye kitu kiwe rahisi sana. Process inakuwa ndefu. Okay.
Naweza nikachangia kidogo.
Karibu, karibu, karibu ongee.
Yaani kwa mtizamo wangu na jinsi
Aha.
ninavyoyaona, sawa, mambo ya mahari yanaweza yakahusika katika utaratibu wa kibinadamu, lakini mimi naamini katika Mungu, kwa sababu tukiangalia jinsi alivyotuambia tutawaacha wazazi.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Suppose najiuliza hivi, unajua wazazi wengine ni wagumu, wanataka washirikishe kwamba wakutafutie. Sasa ukuwashirikisha, umeamua kumchagua mwenza, umeona, labda hawakukubaliana na hilo, lakini tayari kwa sababu unajua mapenzi sio, Wazazi huwezi kuwasikiliza ukaendelea na mpenzi wako.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? Lakini wakasema sisi huyu hatumtambui. Umeona? Kwa hiyo na process ya mahari haitakuwepo. Ina maana hiyo haitakuwa ndoa.
Haitakuwepo. Hiyo ni ndoa pia.
Kwa hiyo sasa kama ni ndoa, mimi nahisi okay, wazazi na ndugu na jamaa tuwape heshima, lakini tukubaliane kwamba ndoa tukishakubaliana mimi na yule ni ndoa tayari katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Yeah. Asante kwa hiyo pia kunifungua, kuisogeza pia. Ndio maana serikali ikaweka sheria kwamba wazazi wamegoma, hawataki kupokea mahari, hawataki kukubali. Huwa watu wanaenda bomani. Ambia mmetimiza miaka 18, ndio. Mnachofanya kivunji sheria nini ya nchi. Wanafungishwa pale. Yaani hiyo yote inagonga muhuri kwamba ndoa ni ya watu wawili. Kile kingine ni heshima kwa wazazi. Wakati mwingine wazazi tuache mambo ya kikabila kabila haya. Umeshikilia unataka mwanao aoe nyumba ya jirani, nyumba ya nani? Haya mambo yameshapita sana sasa hizi. Ruhusu pia moyo wake. Ni nzuri, unaweza kushauri, lakini pia ushauri wako usigangamale sana, utaumia. Unakuta mama anampenda kijana wake mpaka anataka mtafutie mtu wa kumuoa. Wa mama, unakuta una kijana kako ndio wako wako kamoja. Hutaki kuamini kule atakako kwenda. Unajua shida wa mama hawataki tu kuamini kwamba yule binti atakayemuoa anaweza kumtunza kijana wangu. Hilo nakaa sasa hivi kweli atamjali, atamtunza mwanangu. Ya, wameshapendana, watatunzana. Amina. Yes. Iko hivyo, iko rahisi hivyo tu. Wala hata isilete. Na haina laana, haina chochote. Asikwambie mtu kwamba siku na laana kunafanya nini. Hakuna kitu kinaitwa laana kwa walio katika Kristo. Asante sana. Hakuna kitu kinaitwa laana. Hakuna kitu kinaitwa laana. Sema ni ile hali ya kuwaheshimu tu. Kuwaheshimu wazazi, kufanya yale mambo ya wazazi na kuheshimu tu jamii, kama anavyosema anayestahili heshima apewe heshima, kwamba huyu ni mchungaji nitamheshimu, huyu ni mzee wa kanisa nitamheshimu, hivyo. Ila na wao pia wajifunze kuheshimu ndoa za watu. Ndio maana anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hata askofu anatakiwa heshimu ndoa, padri anatakiwa heshimu ndoa, Apostle Oscar anatakiwa heshimu ndoa, mzee wa neema naye anaheshimu ndoa. Wakati tunakuja
Kwa hiyo ina maana kijana anapokuja kwangu kwamba anakuja ameshatoa mahari kule, anakuja tu ili mimi nimfungishe, nimsajilie ile ndoa, inabidi niiheshimu ile ndoa.
yeah. Ndio unabidi uheshimu sana.
Hata ninapoongea naye natakiwa niongee kwa adabu.
Lazima uongee naye kwa adabu. Ameshatoa mahari, anakuja kwako kwamba pastor, nimeshatoa mahari. Yaani pale ni kwamba anakuja kutambulisha, pastor, huyu ni mke wangu, nipe cheti cha ndoa nisajilie.
Nisajilie.
Sasa ndio ile siku maalum ya kupeana vyeti vya ndoa ndio mnaiweka sasa kanisani. Lakini tayari kuanzia pale yule mtu ni mke wake. Na tena ikwambia pastor, inabidi tufanye haraka maana huko nimetoa hela, nafikiri inaweza isifikie mwisho kumtunza kule. Na kugawa hela saizi huku na huku sitaweza.
Ni sawasawa na mtu ambaye ni sawasawa na mtu ambaye ameagiza gari yake.
Yeah. Ndio.
Ndoa iko hivyo. Unaingia kwenye internet, unachagua gari yako.
Ndio.
Nilikuwa namuuliza mzee wangu, bwana, hii gari ulivyoagiza ilikuwa manyo kabisa. Sema yeye, walipoichaguzwa pale ikaja mpaka bandarini pale.
Yeah.
Ilipokuja mpaka pale bandarini, ikifika pale bandarini ndio TRA wanajulishwa kwamba kuna gari imekuja iko bandarini.
Yeah.
Kwa TRA hawezi kuikataa ile gari.
Hawana hiyo mamlaka.
Hawana hiyo mamlaka ya kuikataa ile gari. Anachofanya ni kuisajili ile gari. Kwa sababu mimi gari nishafanya, nimeshainunua.
Ushainunua basi.
Okay.
Yeah, asante sana. Na kiukweli watakatifu tuwe wakali kwa watumishi kuambia waheshimu ndoa za watu. Watumishi hawana adabu kabisa na ndoa za watu. Na mtego huu wanawake ndio wananasa haraka sana kuliko wanaume. Kwa sababu wanaume kidogo wana ile ya kufikiri jambo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hafanyi maamuzi haraka. Ila wamama yeye waga akishamwamini mtumishi, yani ni chochote anachosema Hata akimwambia kesho kuna upako wa ajabu, toka kwa miguu nyumbani, tembea pekupeku mpaka hapa, mama atatembea pekupeku kutoka nyumbani mpaka kanisani, kwa sababu ameshaamini. Ndoa nyingi zinaingia kwenye matatizo sasa hivi kwa sababu sio kwamba sijui Mungu ana shida gani. Watumishi ndio wenye shida. Mfano tuko hapa darasani, ukifika muda wetu punctual kabisa, pa hapo tunaanza, pa tunamaliza. Kwa nini? Tuko na wake za watu humu ndani, tuko na wamama wa watu wenye miji yao, wanatakiwa wakapike kwenye miji yao, lakini unajifanya roho amejaa mpaka saa 2, saa 1:30. Alafu mume wake akikataa, unaanza kusema ninatamka laana kwa huyo mwanaume, kwa nini nakukataza kuja kanisani? Wewe pumbavu kabisa, wewe mtumishi. Wewe unamchelewesha huyu, unaacha kuheshimu. Huyu nilimchukua mimi kwa sababu nilipenda anavyopika.